Naam, barabara kabisa, ni siku nyingine tena mfuatiliaji wa Public Media. Jina langu ni Mchele the Great, nipo hapa kuletea tena story kuhusu mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka barani Afrika, tuseme tu kwa jumla, kwa sababu dabi ya Kariakoo inakutanisha Simba na Yanga ina mashabiki wengi sana Afrika. Sasa kuna presha kubwa kwa sasa kuelekea mchezo huo ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga unaotarajiwa kuchezwa Septemba 25 uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, kutokana na watani hawa kuwa kwenye vita ya kusaka ushindi. Simba ukumbuke ndo wanatetea taji hili la ngao ya jamii, lakini Yanga nao wana msemo wao ambao wanasema the return of champions. Sasa mashabiki wanahitaji kuona matokeo chanya kwa timu zao, na mshindi ni yule ambaye atafanya maandalizi mazuri wakati huu. Ipo wazi kwamba utakuwa ni mchezo wenye ushindani mkubwa kwa timu zote mbili. Ukiangalia timu zote ziliingia na machungu ya kufungwa mechi. Yanga imefungwa mechi mbili na timu mbili tofauti, ikimaanisha ilifungwa siku ya kilele cha wananchi, ilifungwa na Zanaco, ilifungwa goli 2-1, lakini ilitolewa kwenye mashindano ya Afrika, ligi ya mabingwa Afrika baada ya kutolewa kwa bao mbili kwa jumla, bao mbili ikiwa ni nje ndani. Ilifungwa na Rivers United ya Nigeria. Lakini Simba nao wanaingia na uchungu wa kupoteza dhidi ya TP Mazembe, walifungwa goli 1-0 katika kilele cha Simba Day. Sasa jambo la msingi kuelekea kwenye mchezo huu kwa sasa na kwa shirikisho la soka Tanzania TFF ni kuangalia namna gani mashabiki wanaweza kuwa salama pamoja na mazingira ya uwanja wa Mkapa. Uzuri ni kwamba kila mmoja anaweza kupata ushindi na ile ambayo itashindwa kujiandaa haitaweza kupata ushindi, kwani kila kitu ni maandalizi. Na tumeona timu zote mbili zimejiandaa na zimecheza mechi za kirafiki tofauti tofauti. Simba walicheza mechi za kirafiki takriban mechi tatu walikokuwa kule Morocco kwenye kambi yao, lakini pia Yanga waliporudi katika kambi yao huko Arusha walicheza mechi za kirafiki. Lakini Yanga nao walicheza mechi za kirafiki ukiacha ile ya katika kilele cha siku cha wiki ya mwananchi, Yanga waliendelea kucheza mechi za kirafiki. Jambo la msingi kuelekea kwenye mchezo huo kwa sasa kwa shirikisho la soka Tanzania TFF ni kuangalia namna gani mashabiki wanaweza kuwa salama na mazingira uwanja wa Mkapa. Uzuri ni kwamba kila mmoja anaweza kupata ushindi na ile ambayo itashindwa kujiandaa haitaweza kupata ushindi. Na tumeona takribani timu zote mbili zimecheza mechi kadhaa za maandalizi zikiwa za marafiki, za urafiki, ukiacha zile mechi ambazo Simba na Yanga walifungwa katika siku yao ya Mwananchi na siku ya Simba Day. Kuna mechi kadhaa ambazo zilichezwa. Ukiangalia Simba walikokuwa kwenye kambi yao Morocco walicheza mechi kadhaa za urafiki, za kirafiki, lakini pia waliporudi Tanzania katika kambi yao kule Arusha walicheza pia mechi kadhaa za kirafiki ambazo kulikuwa na draw kadhaa katika mechi ambazo walicheza. Lakini Yanga walicheza nao mechi za kirafiki. Ukiangalia Yanga mara mwisho mechi yao ya kirafiki ambao wamecheza baada ya kutoka kufungwa na Rivers United kule Nigeria ni mechi ambayo waliwachapa DTB 3-1. Ilikuwa ni katika kujiandaa na mchezo wa ngao ya jamii utakaofanyika Jumamosi hii. Yanga ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya daraja la kwanza DTB na kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Mechi hiyo ilichezwa uwanja wa Avic Town Somangila Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mabao ya Yanga ilifungwa na beki David Bryson na washambuliaji Yusuf Athumani na Mkongomani Fiston Kalala Mayele. Yanga watamenyana na Simba Jumamosi uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa ngao ya jamii kuanzia majira ya saa 1 usiku. Hiyo ilikuwa ni mechi ya mwisho ya kirafiki ya Yanga dhidi ya DTB. Lakini kikubwa ambacho kinahitajika kwa mashabiki ambao watajitokeza uwanja wa Mkapa kuacha kubeba matokeo uwanjani na kuendelea kufanya maandalizi yao kwa hesabu ili kupata ushindi. Kila timu inapaswa kupambana ili kupata kila ambacho kinastahili, kwa kuwa jambo la msingi ni kila mchezaji kutimiza jukumu lake uwanjani. Na kule katika mechi ya utani wa jadi ya ngao ya hisani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mo Dewji aliyotembelea hapo jana Mazoezini timu yake ya Simba Sports Club katika uwanja wa Mo Simba Arena kuelekea mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani Yanga Jumamosi. Hii ina tafasiri gani? Ni kwamba alifanya kuwapa morali wachezaji kwani alizungumza nao na kuonyesha kwamba anafuatilia kwa ukaribu zaidi. Mashabiki ambao watabeba matokeo mkononi huwa inakuwa ngumu kwao kuamini kile ambacho wanakiona baada ya dakika 90 kukamilika. Hivyo jambo la msingi ni kujiandaa kusubiri matokeo uwanjani katika dakika 90. Zile tambo ambazo kila mmoja na tamba kwa sasa acha ziendelee, lakini ndani ya dakika 90 zitaamua nani atatoka na matokeo na matokeo yatapatikana bila ubishi. Sasa Septemba 25 mwaka huu moto utawaka tena katika uwanja wa Mkapa ambapo watani wa jadi Simba Sports Club na Yanga watashuka kumana kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao ni maalum kwa ajili ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021-2022. Yanga wataingia kwenye mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza dhidi ya Simba Sports Club kwenye mchezo wa ngao ya jamii uliopigwa Agosti 23 mwaka 2017, ambapo Simba alifanikiwa kutoa taji hili baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalti ya 5. Wakati pambano hili likisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa timu hizi kongwe nchini, kuna shughuli pevu itakuwa katikati ya uwanja ambapo kutakuwa na battle la nyota wa vikosi vyote viwili ambao watakuwa wakionyeshana umwamba wao. Sasa hii leo ninakuletea baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club na Yanga ambao battle lao ndani ya dakika 90 litakuwa si la kitoto. Heritier Makambo atakuwa na Joash Onyango. Msimu uliopita tulishuhudia battle kali kati ya beki siki wa Simba Joash Onyango na aliyekuwa winga wa Yanga Tuisila Kisinda Master. Kwenye mchezo huo, kwenye mchezo wa raundi ya kwanza Onyango alimchezea madhambi Kisinda kutokana na kushindwa kuendana na spidi ya winga huyo, jambo ambalo liliwapa faida ya wananchi wakapata mkwaju wa penalti. Baada ya Kisinda kuondoka msimu huu, Yanga wamefanikiwa kumrudisha striker wao Heritier Makambo ambaye ni miongoni mwa mastriker hatari kwa kucheza na nyavu. Katika mchezo wa Jumamosi, mashabiki wengi wanasubiri kuona kati ya Onyango na Makambo nani atamtambia mwenzake. Lakini kuna Sadio Kanouté na Yannick Bangala. Wote hawa wanaonja radha ya mechi ya tani kwa mara ya kwanza. Sadio Kanouté amejiunga na Simba msimu huu akitokea klabu ya Stade Malien ya Mali, huku Bangala ambaye amewahi kukipiga AS Vita amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia kikosi cha mabingwa mara 27 wa ligi. Kanouté na Bangala wote wana sifa ya utulivu na ni wazuri kwenye kuzuia, hivyo bato lao kwenye eneo la kiungo linatarajiwa kuwa la kibabe. Tadeo Lwanga atakuwa na Khalid Aucho ambaye vita nyingine ambayo itasubiriwa kwa hamu ni hii kwenye mchezo huu ambao ni kati ya viungo wa timu ya taifa ya Uganda Khalid Aucho na Tadeo Lwanga wa Simba. Katika nusu msimu ambao Lwanga alitumikia Simba kwa kiasi kikubwa, alifanikiwa kuonesha kiwango bora akihudumu kwenye eneo la kiungo mkabaji. Jumamosi hii Lwanga atakutana uso kwa uso na Aucho kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao vita ya Waganda hawa itakuwa sio ya kitoto. Lakini pia ikumbukwe Tadeo Lwanga ndio aliwanyamazisha midomo ama aliwalaza na viatu Yanga Sports Club kule Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika baada ya kuwachapa goli la kichwa, goli ambalo liliwapa ushindi na kuwapa kombe la Azam Federation Cup Simba Sports Club. Juma Shabani atakuwa na Peter Banda. Juma Shabani atakuwa na kibarua kigumu kuhakikisha anamzuia kiungo fundi wa Simba Malawi Peter Banda ambaye kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe alionyesha kiwango bora licha ya kucheza dakika chache. Usmani Sako atakuwa na Feisal Salum Toto kwenye eneo la kiungo cha juu. Kuna vita nyingine ambayo inasubiriwa kwa hamu kwenye mchezo huu ambao mafundi hao wawili wataonyeshana umwamba. Faisal Toto wa Yanga na Osman Sako ambao wote hawa ni mafundi. Sako ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba akitokea Teungueth FC ya kwao Senegal, ambako hadi sasa ameonyesha kiwango bora ndani ya kikosi cha Simba akifunga mabao matatu kwenye mechi tano za kirafiki alizocheza. Jesus Moloko huyu atashindanishwa bwana na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Msimu uliopita tulishuhudia vita kubwa kati ya Tuisila Kisinda wa Yanga na Mohamed Hussein Zimbwe Junior wa Simba kwenye mechi za watani Wa jadi. Zimbwe ndiye mchezaji pekee aliyefanikiwa kumdhibiti Kisinda kwenye kila mechi ambayo Simba na Yanga zilikutana, licha ya spidi ya winga huyo ambaye kwa sasa anakipiga RS Berkane. Na msimu huu Zimbwe ana kibarua kingine dhidi ya winga mpya wa Yanga Jesus Moloko ambaye anasifika kwa kucheza soka la kasi. Naitwa Mchele the Great.